Waliosema ni wahenga, pendo ni kama majani, huota popote, na hii mimi nimeithibitisha. Gusa moyo wangu. Sijui kama itatokea siku nitakuja kuifuta kumbukumbu ya tarehe 25 mwezi wa 11, siku ambayo moyo wangu uliguswa. Moyo, moyo wangu. Ni kweli moyo hauoni, lakini kwa nini umenasa kwa mtu ambaye nimemuona mara moja tu kupitia mboni za macho yangu? Ama kweli kupenda ni upofu. Mawazo yangu yalienda mbali sana, nikahisi kama tayari nimeshakuwa karibu na yule mwanamke. Hakika nilivutiwa sana na yule binti. Tulikiwa katika huba, mapenzi shanta shanta. Lakini maskini ya Mungu, kumbe yote yale ilikuwa nimesimama pale pale barabarani. Nilishikwa na aibu sana baada ya kugundua yule binti alikuwa akinitazama. Nilishikwa na bumbuazi nisijue hata kwa kuelekea. Basi zilipita siku mbili tatu. Siku hiyo nilikuwa nimekaa tu nyumbani nimepumzika, nikajikuta mawazo yanarudi kwa yule mwanamke. Moyo ukanisukuma kufanya nilichokifanya. Siku sita. Mambo vipi bro?
Oh, poa, inakuwaje?
Ah, poa. Eti hizi gari zinazopakigi hapa huwa zinaelekea wapi?
Hizi zinazopaki hapa zinaenda Soweto hizi.
Ah, Soweto. Gari inaenda Soweto, lakini mbona Kamali? Inawezekana kweli akashuka mwisho wa gari kijiji cha Soweto, lakini hacha nijaribu bahati yangu. Moyo umenisukuma. Njiani nilipata nafasi ya kuwaulizia watu kadhaa kupitia maumbile ya yule binti, lakini majibu yao yalikuwa ya kukatisha tamaa sana. Lakini mimi sikuvunjika moyo, niliendelea kumtafuta. Lakini wakati naendelea kuzunguka kutafuta, nikafika kwenye nyumba moja, na hapo nilipata nafasi ya kukutana na kijana mmoja. Anaonekana mkarimu sana. Mapokezi yake hakunifanya kama mtu asiyewahi kunifahamu. Punde sauti ya kike ikasikika.
Mme wangu, simu yako inaita.
La haula! Maskini, kumbe binti yule alikuwa mke wa mtu, na huyu niliyemuulizia ndiye mume wake. Aibu ilinitanda kwenye uso wangu, nilijikuta na kosa la kuongea. Hapa ndipo nathibitisha tena ule usemi wa wahenga wanaosema kisichoridhiki hakiriki. Gusa moyo wangu, gusa moyo wangu.